Leo yule komando akiiona hii shuti nyeupe ya daktari mbunifu hawezi kunisogelea mbele yangu. Atakimbia mwendo wa ngili kishundu juu, hawezi kunisogelea. Ndoshi nilizompiga jana zile.
We mjinga, alisema anawaita wenzake.
Hawezi kuja hapa. Kwanza alituharibia ratiba. Hatujanywa vizuri tukaenjoy. Sasa leo ndo siku ya kunywa kamnyweso.
Afadhali tumempata. Dogo mwenyewe yule pale kamanda. Ndio yule. Ndio yule.
Umeona sasa Shemtoi, nilikwambia mimi wale jamaa wanakusaka.
We dogo visharubu.
Shemtoi, huu sio muda wa kutoa macho tena, ushayativyanga. Sio muda wa kutoa macho kabisa, ni kukimbia.
Oya we dogo. Anajifanya
Shemtoi, usitoe macho, kimbia.
We, mimi siogopi mtu hapa.
Haya, hadi wenzako wanaenda kuungana, wanaita makomando wawe wawili watatu, ujue washajipanga. Ngoja wakuchomoe kizazi hicho. Wanichomoe mara ngapi? Mimi mwenyewe kizazi kishachomolewa kitambo sana, sina kizazi.
We dogo wewe. We kipara.
Mademu mnasemaje?
Unajua sio akina nani wewe?
Mimi siwajui, nashangaa mnanishobokea tu au mmelimaindi futa. Wewe usiwajibu udoko sasa, kuwa mpole Shemtoi.
Tulia wewe.
Komando, nadhani umejionea mwenyewe. Dogo huyo hapo anaongea utumbo masaa 24, anatukana matusi ya aina zote, hana limit huyo. Mimi mwenyewe unavyoona hapa, kantukana kaanzia kwenye visigino hadi kwenye upara. Umbo langu si unaliona komando? Sasa hakuna kitu alichokiacha. Kantukana yani kila pati ya bodi kamaliza huyo. Sasa mimi nataka nijue tunamwanzia wapi huyu bwana mdogo? Tunaanzia wapi?
Kaka mkubwa, hakuna mahali pengine pa kuanzia zaidi ya kipigo. Huyu tunapiga kwanza, gong'onda sana kiasi kwamba asiwe na uwezo hata wa kubeba kijiko, alafu ndipo mambo mengine yataendelea.
Sawa komando, mimi nadhani nikupe nafasi ya kuanza kumchezeshea kichapo huyu bwana mdogo, na hakikisha unaminya kiasi kwamba atoe nya. Nina hamu leo ya kusikia harufu ya nya hapa kwenye hiki kirabu, na usiogope wala usiwe na wasiwasi. Tia mtu adabu, usiogope mtu yoyote hapa ndani. Kwenye hiki kirabu hakuna mtu mwenye uwezo wa kuzuia ugomvi wa makomando. Au unadanganya wajameni?
Kitu gani bwana?
Kwenye hiki kirabu hakuna mtu mwenye uwezo wa kuzuia ugomvi wa makomando, na ukithubutu kufanya hivyo, hili soli na kuangukia wewe mwanangu. Malizana naye. Bwana mdogo, usiniangalie hivyo. Nyanyuka hapo mara moja.
Sasa unaniambia mimi niamke hapa kama nani?
Wewe kombati ya jeshi uijui?
Naijua.
Sasa unavyoniangalia mimi hapa nimevaa nini hapa?
Hicho kijola cha mshomari.
Wewe unasemaje wewe?
Kijola cha mshomari.
Halo, kaka mkubwa. Yes, komando. I say nimeamini kweli hapa kuna kichwa mkuki. Huyo chizi nimekwambia. Hiki kichwa ni moshi tupu I say. Huyo akunyoosha tu. Ngoja nimuonyeshe.
Shemtoi, mimi kama ndugu yako tuliotengeneza mwili mmoja na kusihi kimbia. Kimbia ufe tena, ukimbie mwendo wa ngiri mkia juu. Hawa mabwana dhahiri kabisa wanaonekana kabisa wamejipanga kuja kukushikisha adabu. Watakumaliza hawa.
Kwa namna gani? Hamalizwi mtu hapa, siondoke.
Shemtoi, unajua mimi sitaweza kukutetea. Kwa hiyo nakuomba tu unyanyuke ukimbie, toroka.
Sitoroki.
Haya, subiri.
Siogopi.
We subiri wa kuonyesha cha mtema kuni.
Dogo, mimi nakwambia nyanyuka utaki.
Oi.
Hebu nyanyuka.
Mame, kumekucha.
Changamka.
Usinishike hivyo.
Kondo, ota tena ne.
Nyanyuka bwana we.
We inatosha.
Changamka. Amka wewe.
Bigi usimvute hivyo ujue.
Naamka usinivute.
We Bigi bio.
Nini we nawe unautaka eh?
Hapana, mimi simo.
Kaa kimya sasa, kausha. We amka bwana we. Changamka.
Bigi taratibu basi hayo makonde jamani, usije ukaniulia mai wangu.
Changamka kishundu wewe.
We Bigi.
Mimi sio bigi wewe.
Mjeshi, haya sawa mjeshi. Mjeshi usije ukaniulia mai wangu. Jamani msimgongote hivyo, kaa nyie.
Kamata, amka.
Off, ota tena nemie kujangishi. Yaani hapa natetemeka mwili mzima. Oi. We bwana unapiga makofi au unabatiza? Mbona kama unanitoa mapepo?
Shemtoi kimbia.
Tulia we Karunde, na project yangu naisubiria hapa. Siwezi kumkimbia kibonge huyu mashavu kama umechomwa shindano ya futa. Ka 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 ota tena nemie do. We bwana we. Kwenye mikono umeshika mawe au hayo makofi ya nyama kwa nyama? Mbona kama umeshika mawe kwenye viganja vya mikono?
Kwa hiyo wewe wenzako walivyokuwa nakwambia makomando sio watu wa kuchezea chezea, wewe ulikuwa unachukulia poa. Sasa nakwambia hiyo ni nyama kwa nyama, hakuna mawe hapo. Na hapo bado mdogo wangu, nakwambia leo lazima nisikie harufu ya nya. Ni lazima nisikie harufu ya nya hapa. Sema swadakta. Hautaki kujibu eh. Nikisema nataka kusikia harufu ya nya, wewe unajibu swadakta. Nataka kusikia harufu ya nya. Nataka kusikia harufu ya nya.
Shwadakta komando.
Shenzi time. Ungeendelea kukaza tu nikutoboe ndonya mimi.
Shemtoi baba, mimi nakusihi kimbia, kimbia babangu.
Tulia Karunde, hii ni project wewe.
Eti project, project gani? Wewe jichanganye tu nikumalize mimi. Mimi mwenzako sio mtu wa mchezo mchezo. Sasa hivi hapa nakupoteza uhai. Nina sugu hadi kwenye kishundu. Nishawahi kukalia makaa ya moto na sijaungua. We ni nani unitishe wewe? Nakuuliza we ni nani unataka kunitisha komando?
Mame, we Shemtoi we.
Oshalale. Wahi. Wai Shemtoi leo kinyeshi leo kinanitoka leo kwa kweli. Karunde.
We nawe si ukimbie bwana.
Amna, siwezi kukimbia. Hapa kuna mchongo na ushikilizia. We tulia tu.
Unasema kuna mchongo unafanyaje?
Kuna mchongo na ushikilizia.
Sasa mimi nakwambiaje dogo? Sio kwa namba hii. Hii namba ni 306 mjomba. Namba mbaya kabisa yani. Komando niliyekubuhi, sina mchezo na watoto wadogo kama wewe. Kama kuna mchongo na usikilizia, mimi ni kuahidi tu huo mchongo utausikilizia kwenye kishundu huo.
Unatoa macho. Utausikilizia kwenye kishundu.
Safi safi, cheza naye komando.
Tulia.
Kanizalilisha sana bwana mdogo huyo. Ananiita majina ya ajabu eti kitumba ubuyu. Mimi kitumba ubuyu? Komando mstaafu namuita kitumba ubuyu.
Songa mbele, naenda naye kambini huyu.
Ehe, safi kabisa. Huyo akwenda naye kambini huyo.
Huyu naenda naye kambini huyu.
Kambini huyo akalale wima.
Sogea, sogea.
Shenzi.
Twende tukamalizane kambini huko huko.
Mame, asa jamani nyie mnampeleka wapi tena?
Tulia wewe, tunaenda kumpasulia mayai huyo.
Kwenda kumpasulia mayai?
Hakimu, mimi sioni kama kuna maana ya kusogeza tarehe ya hii kesi kwa sababu kila kitu kipo, watuhumiwa wapo, ushahidi upo wa kujitosheleza. Kwa nini tusimalize hii kesi, kila mtu aende akafanye shughuli zake zingine?
Halafu mnaichelewesha ndoa yangu jamani na Sam.
Anaongea utumbo gani huyu binti huyu?
Bi Kachala, kwanza nikwambie pole, pole kwa maradhi ambayo yanakusibu, lakini pia nikwambie tu kwamba hatuwezi kusitisha hii kesi, lazima isikilizwe leo leo iishe.
Hivi nyie hamnielewi? Nimewaambia mimi nina chango la kizazi.
Chango gani?
Ah, muongo huyu.
Huyu bibi ni muongo. Hayeni, hakimu nipe tarehe nyingine.
Hapana, yani hii kesi leo Bi Kachala inasikilizwa inaisha.
Labda muisikilizie kwenye kishundu.
Anaongea nini huyu bibi?
Hakuna kuainisha.
Kesi leo ina.
Nyie hamuwezi kunilazimisha mimi niendelee kuisikiliza kesi wakati hali yangu sio nzuri kiafya. Nina minyoo, nina utapia mlo na pia nina chango la kizazi. Kwa hiyo naombeni mimi niondoke leo, pangeni tarehe nyingine nitakuja, ila sio leo.
Bi Kachala, unataka kunichelewesha ndoa, si ndio?
Unakasikia hako kadada kanavyoongea udoko? Mnasikia wenyewe?
Unataka kunicheleweshea ndoa.
Hii kesi leo haizungumzwi, haiishi leo hii. Najua huyu bibi anataka kunicheleweshea ndoa tu, hana lolote, hana chango wala nini, ila tu wivu. Anaona mi huyu Samu akitoka gerezani mi naolewa, kwa hiyo roho yake inamuuma. Sasa mi nakwambiaje? Yaani wewe ukaze ukazavyo, riziki yangu yangu tu. Utaichelewesha ndoa, lakini Samu lazima anioe.
Akuoe kwa sura gani? Mashavu kaa tumbo la kenge.
Aise nyie, hebu acheni kuzungumzia mambo ya ndoa hapa. Mnamvuruga hakimu. Hakimu, mimi ni kuombe mama, kama inawezekana panga tarehe nyingine ya kukutana tuje tumalize hii kesi.
Nilishaandika hapa tarehe 3 mwezi wa 10 tukutane tena kizimbani. Kwa hiyo nikuombe Bi Kachala, nenda kajipange kisaikolojia, katafute mawakili kwa ajili ya kesi, maana siku hiyo chango la kizazi halitakuwa na nafasi tena.
Mwambie huyo.
Hakuna visingizio tena hapo. Unajua kambi ya makomando? Sasa hii ndiyo kambi ya makomando. Unavyoona hapa hakuna sehemu ya kutokea. Popote utapokwenda mchale, kushoto nchale, kulia nchale. Wewe si unajikuta gwiji? Sasa leo hapa unapasuliwa mayai live bila chenga.
Soon as possible, my project is going to start.
Wewe una project gani mbele ya makomando wewe? Hapa upo ndani ya kambi ya makomando, huna lolote la kunambia wewe. Kwanza nakushangaa, yani ungetakiwa uwe mpole na kuonyesha heshima ya hali ya juu, halafu bado unaongea maneno ambayo hayaeleweki. Hebu chuchumaa. Chuchumaa chini wewe.
Nilikuwa nakushifia tu kule kwenye kilabu cha pombe, lakini kimsingi ni kwamba mjomba, huna makofi yoyote ya kikatili. Mi nakuona kama maua shama tu.
Ha, halo, dogo sasa unakuelekea huko, nitapiga mluzi. Utanifanya nipige mluzi. Na nikipiga mluzi hapa wanakuja kama mimi 10.
Mimi kama wao shirashini, kwanza naitaka combat hiyo. Ushintolee macho comrade, naitaka combat hiyo.
Halo, yani kwanza nicheke kwa sababu dogo unachekesha wewe. Eti mimi komando nikupe wewe kombati yangu.
Shuaini, lete combat. Change time.